Refresh.
We have WYSE kwenye Refresh ya Wasafi TV. Ana kazi yake mpya, ameachia ngoma inaitwa Lini. Lakini kitu kimoja ambacho nimekigundua ni kwamba kazi zako nyingi unafanya Free Nation sasa hivi. Kwa mfano hata ngoma yako iliyopita ya Chota ulifanya pia Free Nation, lakini pia hii mpya Lini nayo imetoka huko huko Free Nation. Ukaribu wenu unamaanisha nini? Kwamba inawezekana kazi zako sasa hivi zikawa zinasimamiwa na Free Nation au what is it all about?
Free Nation ni familia, Free Nation ni familia, yani ni watu wangu wa karibu sana. Mfano Nay ni brother ambaye anasupport sana. Lakini sipo chini ya Free Nation na wala sipo chini ya mtu yeyote sasa hivi. Ila pale ni nyumbani, wananiambia wewe unakuja kila muda kama unataka kurecord. Kwa pale na record kwa sababu kuna producers wengi wazuri na nimepewa hiyo freedom kwamba kila muda niwe naenda kurecord au kufanya chochote ambacho nataka kufanya. Lakini haimaanishi kwamba niko chini ya Free Nation.
Lakini pia we knew WYSE kupitia Ben Pol. Sawa, Ben Pol ndo ambaye amekutambulisha wewe kwenye hii industry. Na sasa hivi tukizungumzia uwepo wake kwenye career yako, kama kidogo umepungua. I don't know, you tell us. Lakini tunaona hata the way ana support kazi zako sasa hivi kidogo sio kama zamani, you know? Ngoma yako mpya umeachia ya Lini, tumeona ameishare tu kwenye Insta story na wala hajaipost kwenye Instagram page yake kama vile alikuwa akifanya zamani. Na labda wewe utuambie, bado you guys mpo pamoja, mnafanya kazi pamoja au tayari kila mtu kashashika hamsini zake?
Ben sasa hivi kweli tupo karibu sana. Unajua maisha yanabadilika, muda unaenda unabadilika. Watu kuna muda wanahitaji privacy, watu wanahitaji freedom, so unajua na sisi tunakuwa na tunahitaji kukua. Kwa hiyo hatupo karibu sana na tunawasiliana kawaida, sio kama tulivyokuwa mwanzo. Tulikuwa tunakaa wote mwanzo, lakini sasa hivi hatukai wote, kwa hiyo lakini kila kitu kinaendelea.
Okay. Inaweza ikawa labda ni kwa sababu ya mahusiano yake mapya labda na mrembo ANERLISA kutoka Kenya, labda inamkeep busy sasa hivi.
Inawezekana nayo ikawa fact kwa sababu yani kuna muda anafika mtu anahitaji, watu wanahitaji privacy, unajua watu wanahitaji wafanye vitu vyao. Sasa huwezi ukawa hapo kila muda, au huwezi ukawa unawaboza kila muda, huwezi ukawa unaenda kila anapoenda. Ndio maana imekuwa ambavyo imekuwa sasa hivi.
Kwa hiyo in short, ukaribu wenu sasa hivi wewe na Ben Pol upo vipi?
Mawasiliano yako vizuri kama hivyo umesema, umeona amenipost kwenye Insta story na mimi naona na share kazi zake na tunawasiliana, nasikiliza ngoma zangu, nasikiliza ngoma zake na nimeandika pia wimbo wake ambao unakuja ambao utafuatia, nahisi ni utatoka wimbo ambao nimeandika mimi, si unajua? Kwa hiyo tunawasiliana vizuri japo kila mtu yupo sehemu yake na anafanya vitu vyake.
Refresh.